Ni pigo tena katika tasnia nzima ya habari Tanzania baada ya leo kupata taarifa kuwa mtangazaji wa Clouds FM anayetangaza kipindi cha Jahazi Ephraim Kibonde hatuko naye. Nimepita katika peji za Instagram za watu mbalimbali kujionea wameandika nini. Mkuu wa mkoa wa Dar es Salaam Paul Makonda ameandika, kifo cha Kibonde kimeacha swali moja tu, mahusiano yako na Mungu yakoje? Aliandika hivyo RC Makonda. Mkuu wa wilaya ya Kisarawe Jokate Mwegelo yaliandika, pole sana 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 familia nzima ya Clouds Media Group, Clouds FM na Clouds TV. Mwenyezi Mungu anatukumbusha duniani tunapita. Tupendane, tushikamane, tusaidiane, tuwe na moyo wa kweli, tutumie vipaji vyetu kuinua wengine. Juzi tu kaka Kibonde ulikuwa unatuelekeza pa kukaa kwenye msiba wa kaka Ruge. Leo hii umemfuata. Kesho inaweza kuwa wewe au mimi. Tumuombe Mwenyezi Mungu atujalie mwisho mwema. Mwenyezi Mungu ndio awe kimbilio letu siku zote za maisha yetu. Mwenyezi Mungu atujalie hekima na busara, tujue yote tutayaacha tu na vyote vyake yeye muumba wetu. Amina. Huyo ni Jokate Mwegelo. Lakini pia Steve Nyerere yeye aliandika, maisha haya ni mafupi, ukipata nafasi ya kumwambia mtu unampenda mwambie, akiumwa kampe pole, akikuomba msamaha msamehe, ukimkumbuka mjulie hali, usiape majivuno nafasi, tuna muda mchache duniani, uhai ni zawadi, kifo ni lazima. Aliandika hivyo Steve Nyerere. Naangalia mtu mwingine ambaye ameandika katika ukurasa wake, sana sana napita Instagram, nakutana na MC Pilipili aliandika, ulimuaga Ruge kwa machungu makubwa, rest in peace Uncle Kibs, najua ulimfikiria sana mke wako, uende salama. Naam. Steve Nyerere pia aliposti picha nyingine akiandika, Kibonde Kibonde du, na kuona kwa nyuma hapo ulipoweza kutambua uwepo wangu na kuniita kuweka ua da. Akiwa ameandika hivyo, huyo ni Steve Nyerere. Lakini pia Country Boy aliandika RIP brother Kibonde. Dau, huyu ni mfanyakazi mwenzie, aliandika inna lillahi wa inna ilaihi rajiun. Nikiangalia mtu mwingine aliandika Mubenga aliandika mzee Kibonde akiwa ameweka picha ameweka emoji ya masikitiko. Lakini pia Majizo yaliweka emoji ya mtu ya emoji ya kulia akiwa ameweka picha ya giza jeusi. Rita Paulsen, huyu ni Madam Rita, aliandika mtu aniambie kama sio kweli. Jamani, jamani, ulinikumbatia baada ya kuweka maua rafiki yangu pale Mwanza Airport, nilikuona umelala kwenye viti, tulikuwa ndege moja from Bukoba. Jamani, you didn't look like you were going to die. Aliandika hivyo Madam Rita. Lakini pia Dakota de la Vida yaliandika, kila tabasamu ni safari ya furaha, tulifurahi sana bro, ila leo kila chozi ni ishara ya maumivu. Asante, katu hatutakulaumu bali tunakushukuru yote tunayopitia mikononi mwako. Kwa heri Dr. Kibs, kwa heri Kibonde. Najaribu kuangalia kile ambacho wameandika watu mbalimbali. Bonge la Nyau aliandika RIP brother Kibonde, pole sana kwa familia. Gaston Msigwa aliandika inna lillahi wa inna ilaihi rajiun akiwa ameposti picha ya Kibonde. Ridhiwan Kikwete aliandika umauti ni njia tumetengenezewa ili kuujua utukufu wa Mwenyezi Mungu. Ujuzi anayeumba, kuamsha na kuhukumu. Kapumzike ndugu yetu, mwendo umeupiga. Aliandika hivyo Ridhiwan Kikwete. Romy Jons aliandika only God knows. Lakini pia watu mbalimbali wameposti. Nikiangalia Rayvanny, huyu aliposti picha ya aliposti ni video ya Kibonde akiwa anamuombea kura kipindi kile anagombania katika, andika RIP my brother Kibonde. Watu mbalimbali wameandika katika mitandao yao. Mwana FA ameweka picha ikiwa inaonyesha giza. Hiyo ni kutoka katika page za Instagram. Ben Pol naye amepost akiwa ameandika Ephraim Kibonde, ameweka na emoji ya kuonyesha moyo umepasuka.
Diva huyu ni mfanyakazi mwenzie ameandika, Kibonde my brother, nani atanitania mimi, nani atanisaidia mambo yangu jamani, this is like a dream, God know why. Charles Baba naye ameandika, hakika kila nafsi itaonja umauti, upumzike kwa amani kaka Kibonde, Mungu fundi sana, pole pia kwa familia. Simalenga naye aliandika katika peji yake. Simalenga aliandika, tukiwa bado na majeraha mabichi ya msiba wa mkurugenzi wetu wa vipindi Ruge, kwa masikitiko makubwa tunatangaza kifo cha mtangazaji wetu Ephraim Kibonde kilichotokea alfajiri ya leo. Tunamtukuza Mungu kwa maisha ya Kibonde na kuomba yeye ampokee na kupumzisha katika makao ya milele. Tutaendelea kumwombea. Taarifa zaidi kuhusiana na msiba huu, Bwana ametoa, Bwana ametoa, jina lake lihimidiwe. Hiyo alikuwa ameandika Simalenga. Anthony Mtaka aliandika RIP rafiki yangu, huyu ni mkuu wa mkoa, aliandika RIP rafiki yangu MC aliyefanya kazi yako kwa weledi, Mungu mkubwa sana ndani ya nyumba yetu, hatutakusahau maana wewe ndio uliokuwa mshereheshaji MC wa harusi yetu. Natoa pole kwa ndugu jamaa na marafiki, zaidi nawapa pole familia ya Clouds Media kwa kuondokewa na mmoja wa watangazaji nguli, kazi yake iliongeza hamasa ya wafuatiliaji wa vipindi vyenu. Hizo ni baadhi tu ya posti za watu mbalimbali katika mitandao ya kijamii. Endelea kuwa karibu na Millard Ayo kupitia Instagram, Twitter pamoja na Facebook. Mimi ni Pasco Mwakioma.